Washikadau mbalimbali katika sekta ya maziwa kaunti ya Kajiado kwa ushirikiano na bodi ya maziwa nchini wameanza kuweka mikakati ya kufufua biashara ya maziwa baada ya kuangazia kiangazi kuathiri uzalishaji wa maziwa kwa asilimia 50. Miongoni mwa mikakati hiyo ni kuwapa wafugaji mafunzo ya kubadili mbinu za ufugaji kwa kuwafuga ng'ombe wachache ambao wanaweza kuzalisha kiwango cha juu cha maziwa na kuwapa faida. Robert Masai anaarifu zaidi.
Kiwanda hiki cha kutengeneza bidhaa mbalimbali zinazotokana na maziwa kina uwezo wa kutengeneza pakiti zaidi ya 2000 kila siku, lakini kwa sasa ni pakiti chini ya 200 pekee ndizo hutengenezwa hapa. Hali hiyo inachangiwa na uhaba wa maziwa katika kaunti ya Kajiado kutokana na kiangazi na wafugaji kuhamahama.
Utakuta kwamba ng'ombe wa gredi ni 133,000 pekee ambao tunafuga. Hapo kuna upungufu mkubwa. Kina mama hawa wanahitaji tushikane kama serikali, serikali kuu na serikali ya kaunti, tuhakikishe kwamba tumeimprove ile breed ambao wanatumia kwa sasa.
Watumie hizi cooperatives ambazo wamejiunga pamoja, wafundishe wakulima, wawasaidie pia mpaka mashinani.
Baada ya kuzuru kiwanda hicho, wadau hao walifululiza hadi kwenye maonyesho ya maziwa yaliyoandaliwa mjini Kajiado, bodi ya maziwa ikisema kwa sasa inaendeleza mafunzo kwa wafugaji kwa lengo la kuwashawishi wakumbatie ufugaji wa kisasa wenye faida na kuimarisha uzalishaji wa maziwa.
Wengi wao wamefunzwa na wakaona umuhimu ya kutafuta sehemu moja ambayo ng'ombe itatulia, kwa maana tumewambia ng'ombe inapotembea mbali, itakaporudi imechoka, haina maziwa, iko na kiu na iko na njaa, haiwezi toa maziwa.
Hiyo ng'ombe ipatie chakula mzuri na uichunge kama mtoto. Hiyo ng'ombe ilikuwa inakamuliwa maziwa lita 5, itakamuliwa maziwa lita 10. Currently tunakamua in Kenya 5 billion liters, lakini tunataka kuongezea ifike 10 billion liters.
Kwa muda mrefu biashara hiyo imewachiwa kina mama hapa Kajiado.
Lakini saa hii hatuna maziwa kwa sababu wakati wa kiangazi wanaume wanahamisha ng'ombe zao, tunaachwa bila maziwa. So ni vyema kwamba katika mafundisho haya kwamba pia wanaume wawekwe ndani, waelezwe umuhimu wa hii maziwa na pia wafundishwe jinsi wanaweza kuweka ng'ombe ambayo sio ya kuhamahama ili hiyo maziwa iweze kupatikana kila wakati, na pia wataweza ku own kwamba maziwa sio ya mama peke yake, itakuwa ya familia mzima.
Lazima ahamishe hizo ng'ombe kwa sababu wewe una ng'ombe yako, lakini wakifundishwa na waelewe vizuri wataweza kuelewa na tutaweza kufanya pamoja.
Pia wafugaji wameshauriwa kujiunga na vyama vya ushirika ili wasaidike na mipango ya kuwapiga jeki. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Kajiado.